Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabaraka wa taala. Waislamu, tutakumbushana kuhusiana na atawassul ghairu mashru'a. Ihdhar akhi almuslim, ndugu yangu Muislam, chukua tahadhari na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika njia isiyokuwa ya sheria. Tahadhari, tahadhari sana. Tahadhari na kumuomba Allah katika njia isiyokuwa ya sheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna ya kumuomba Allah tabaraka wa taala. Lakini unakuta baadhi ya watu, subhanallah, Waislamu, wallahi namna anavyomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, anamshirikisha Allah katika maombi. Haipendezi. Shirki yanatoka wapi haya ndugu zangu katika imani? Badala ya kumuomba Allah unaomba asiyekuwa Allah, unaomba jini, unaomba sheitani, unaomba sanamu. Na Allah ameeleza ndani ya Qur'ani ya kwamba wa idha rakibu fil fulki da'u Allaha mukhlisina lahu ddin falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun. Subhanallah. Watu wanapokuwa baharini, mawimbi yamekuwa ni makubwa, upepo umekuwa ni mkali, watu wanadhani ya kwamba watazama, wataangamia. Da'u Allaha mukhlisina lahu din, wanamuomba Allah tabaraka wa taala peke yake, tena kwa ikhlas, wanamtakasia dini. Allah tuokoe, Allah tunusuru, hakuna anayeweza kutunusuru zaidi yako wewe Allah. Da'u Allaha mukhlisina lahu din, wanamuomba Allah, hawamshirikishi na chochote. Allah anasikia maombi yao, Allah anawanusuru. Falamma najahum ila albarri, Allah anapowafikisha sasa nchi kavu, wamefika salama, idha hum yushrikun. Allahu akbar. Ghafla wanamshirikisha Allah, wanaenda kwa masanamu. Tunawashukuru sanamu zetu, mmetunusuru. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yuko wapi Allah ambaye mlikuwa mnamuomba? Ndugu zangu katika imani, turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Allah katika njia zilizokuwa za kisheria. Mtu unachukua sanamu unalichonga mwenyewe, au unachukua udongo unautengeneze na kuwa ni sanamu. Ule udongo unauchoma inakuwa yani unakauka sawasawa, unalipaka kama ni rangi ile sanamu, unaliweka juu ya meza, alafu unaanza kuliabudu. Mungu wangu nisaidie, na lile sanamu unalipanga jina. Subhanallah. Unamuomba Allah kupitia masanamu, unamuomba Allah kupitia vitu ambavyo havifai. Muombe Allah kupitia matendo mema uliyoyatanguliza. Kuna mtu uliwahi kumsaidia, alikuwa na shida fulani, na wewe ukakubali ujidhili, yani afadhali wewe ukose, Muislamu mwenzako afanikishe. Naomba Allah, kuna siku nilimsaidia ndugu yangu Muislamu, ikiwa Allah unajua nimemsaidia yule fulani kwa ajili yako wewe Allah, Allah na mimi ninakuomba Allah unisaidie kutokana na tatizo nililokuwa nalo. Allah atakusaidia. Ndivyo inavyotakiwa. Sio unamuomba Allah kupitia matendo ya mtu mwingine, kwamba Allah baba yangu unajua kwamba ni shekhe mkubwa, ndio anaaminika, ndio kila mtu anamjua. Allah kwa baraka za shekhe, za baba yangu ambaye ni shekhe, Allah nisaidie kadha kadha, niondolee maradhi. Hapana. Umemuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ambayo sio sahihi. Au unakuta mtu anaomba dua, Allah tukubalie swala yetu, Allah tukubalie somo zetu, Allah tukubalie ibada zetu, Allah tukubalie sadaka zetu, alafu mtu anamalizia kwamba bibarakati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa baraka za Mtume Muhammadin alayhi salatu wasalam. Haifai, ni makosa. Muombe Allah, unamalizia birahmatika ya arhamar rahimin, au bibarakati alqurani alazim, katika yale mambo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyatukuza. Lakini usimuombi Allah Alafu unamwambia Allah kukubalie swala yako kwa baraka za Abdul Qadir al-Jailani, kwa baraka za Badawi. Haifai. Haifai ndugu zangu katika imani, ni njia ambazo sio sahihi, watu wanazitumia, hazimridhishi Allah tabaraka wa taala. Allah Allah, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu, wakati tunapokuwa tunamuomba Allah subhanahu wa taala, tumuombe Allah kupitia majina yake matukufu. Soma Qur'ani, muombe Allah kwa kupitia Qur'ani, muombe Allah kwa kupitia sifa zake, na wala usitumie vitu ambavyo sio vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala tusamehe madhambi yetu. Allah tuonyeshe haki tuifuate, na tuonyeshe batili tuiache. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue siku ya kiyama tukiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.